Yuko nasi.
Tena sana.
Asante sana.
Tena sana.
You are looking gorgeous.
Ni kwa sababu nilienda mapumziko.
It's been a minute.
Umependeza kweli.
Nilitoroka nikaenda, lakini nilienda na watoto.
Ah, sasa hapo ndo unakosea,
Hao watoto
Oh, hapo ndo
Bishop.
hawaniachi.
unakosea, hapo ndo unakosea.
Nafanya nini Jaffe? Na ni wangu.
Ungewacha sasa wapatie shughuli wakae, alafu wewe sasa, we na dadi sasa mnaenda kutulia.
Yeah. Tunaenda kutulia.
Hey!
Hawatuachi, hawatuachi.
Bishop, sitakufunza kila kitu.
Tufunze, nifunze. Nifunze, pengine tumezeeka.
She's ready to learn.
I'm ready to learn.
Waache, ni watu wazima.
Ni watu wazima.
Niweke boundaries.
Ndio hiyo. Weka boundaries, waambie sasa nyinyi, this is your boundary kutoka hapa. Mimi na dadi tumeenda, si mko na kila kitu kwa nyumba.
Yeah. Yes.
Be careful, be grown ups and take care of yourselves.
And take care of yourselves.
Simple.
Wow. Lakini mko na vibes mzuri.
Ah, kabisa.
Hata mimi
Tunashukuru, Bishop.
Kabisa.
nimeingia hapa nikasikia, nilikuwa nimesikia baridi kidogo.
Ehe.
Nikasikia sasa nimechangamka. Niko
Kabisa,
Karibu sana Bishop.
tayari.
karibu.
Tuna furaha
Karibu. Tunafurahi kwa ujio wako na tunazungumzia mambo ya mapenzi na boundaries.
Yes. Yes.
Sasa pengine kwa mtu ambaye yeye hajui hizi boundaries ni nini?
Yes. Yes. Yes.
What are boundaries kwa kifupi?
Ningependa kusema Mkamburi, asante sana wewe na Jaffe, nimewakosa kweli kweli.
sana.
Ningependa kusema mapenzi ni mazuri sana na ni tamu, lakini mapenzi bila kuweka ukakamavu ya kuweka mipaka itakosa heshima na watu watakosa kujua mi naweza kwenda mpaka wapi, ama nitamuongelesha vipi, ama huyu mtu wangu anataka vipi.
Mipaka.
Na kila relationship kuna mipaka ambaye ni general na kuna mipaka ambaye inamhusu mtu kibinafsi, kwa sababu kuna kile we upendi na mi naweza kuwezana nacho, kuna kile yeye hapendi na we unaweza kuwezana nacho. Kwa hivyo kuna boundaries zenye zinaitwa individual boundaries, yani ya kibinafsi, na boundaries zenye zinakubalika kidunia. Yes,
So kuna zile personal alafu kuna zile general.
ile general.
Haya, tuanze na hizi personal. Ni kama gani?
Yes. Ningependa kusema kama personal, utapata kuna mtu hataki wewe mkiwa katika mapenzi umwite jina,
Umuite sasa nataka ka sweet ka name hapo.
umwite jina lingine, yani unaweza kumpatia jina ya kumdekeza, lakini
Okay.
Aha.
usimwite jina ati John ama vile tunamuita Jaffe
Ama Joseph.
Jaffe.
ama vile Alice.
Alice.
Hapana, anataka usitumie jina lake, na anaona ukitumia jina lake umemdharau ama umemdunisha.
Okay. Oho. Umemdunisha.
Kwa hivyo kuna hiyo ambayo inakuanga individual. Ingine individual inakuanga ni vile unamwandikia message, anataka umwamkue asubuhi. Usipomwamkua asubuhi ni kumaanisha hiyo mapenzi haijanoga vile inaistahili. Kwa hivyo inakuwa ni kama mpaka umepatiwa, ni kama pia rule, kwa sababu mpaka na rule ni the same. Ile unapambiwa lazima sasa kila asubuhi unisalimie, usianze kuniambia tutakutana, tunakutana saa ngapi, kwa nini jana huku nipigia simu? Hapana, unamjulia kwanza hali hiyo. Pia ni individual. Ingine ni mbele ya watu, mbele ya watu kuna wale wataki umkumbatie.
Yeah, public display of
Public display of affection.
Yes, hiyo ataki hata we kutana naye umsalimie, mwamkie, mwambie, mwamkue, mwambie uko salama.
affection.
Yes, basi tuketi sasa, mtaambiana mapenzi yenu hapo pahali mmeketi. Na kuna mwingine naye mkikutana ukose kumkumbatia, anaona kuna mtu unajificha.
Kwa kesi.
Kwa hivyo ni mambo ya kibinafsi. Haya, kuna wengine naye mkiwa katika sasa mapenzi ya ndoa, hataki ulale mbali na yeye, lazima sasa umshike mgongo ama umshike mbele, mlale hivyo mpaka saa zile usingizi itawachukua.
Mkadol. Mpaka mkono unaserereka, Bishop. Mkono unasikia umeserereka.
Unasikia, yeah, lakini anataka umkumbatie pia. Hiyo ni mpaka. Usipofanya hivyo una mtu mwingine. Kwa hivyo kwa nini? Kwa nini? Haya, kuna mwingine naye vyakula usikule nje kama ni mwanamke, ukikula na yeye amepika, basi kesi na kukosana na mambo ya kuita mpaka wazazi.
Lazima ule yangu. Kesi.
Kwa hivyo pia hiyo ni mpaka, usikule nje, uje nyumbani ule.
Okay. All right.
Unaona? Ama usipitie mahali mpaka ufike nyumbani upige ripoti ndio uweze kutoka.
Ndo utoke.
Na hivyo ni vizuri pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini Bishop, hizi vitu zinafaa kuisha at what point?
Yeah. Sasa tumesema ni ile kibinafsi, ile kibinafsi.
This is a personal.
Yes.
Haya, kuna mwingine naye nikwambie sasa, Jaffe, Hataki hata ukumbatie mtu mwingine. Unaona ile hugging, kama vile mi naona mnahagiana kwa hii studio, naona kila mara. Sasa hiyo ingekuwa imeleta vita kwa nyumba ya Jafe ama kwa mpenzi wako. Kuna wale wanakuambia, "Don't hug, don't hug, usihug jinsia hiyo ingine. Kama wewe ni mwanamke, no man. Usihug, hata usijaribu ama uonekane unacheka. Unaona ile furaha.
Unachekesha
Kwa nini unachekesha wanaume?
Ndio.
Kwa nini unacheka na wanawake? Pia hiyo ni mipaka ingine inawekwa.
Sasa hii mipaka, Bishop, before sasa tuje kwa zile general, alafu tujibu swali ya Jafe and then we take questions. Tunafaa kujadili before tuingie kwenye mahusiano ama ni kitu ambacho kinapaswa Itustukie tu kwamba, oh, huyu by the way apendangi, nikuwe tu I am aware?
Automatic, tukishaingia. Yes.
Or are you supposed to inform me?
Kuna wale Mkamburi na Jafe, kuna wale ukuambia mwanzo kwanza wanaanza na wewe, ni nini upendi katika mahusiano, ni nini sasa nimekuwa serious, ni nini ungependa niwache kufanya? Sasa we unaenda tererererere, unasema yako, naye anakuambia, basi na mi nataka kuambia yangu.
Yangu ndo hii.
Sipendi msichana mwanamke wangu akivaa longi. Sipendi mwanamke wangu akikumbatia wanaume. Sipendi mwanamke wangu akiongea na simu ikipita saa 2 ya usiku. Lazima simu ifanye nini? Izimwe, tuweze kupatiana time. Kwa hivyo inakuanga saa zingine mmejadiliana, lakini hata kama mmejadiliana, mwishowe we mwenyewe unaanza kuona kuna ile tu unaona huyu mtu wangu hapendezwi na hili, Inamuudhi, hapendezwi na hili, ananyamaza.
Nikifanya hivi inamuudhi.
Kwa hivyo kuna ile anakuambia na kuna ile we utaona. Na hiyo ndio inakuanga hawezi kujipimanisha na ndoa ingine ama relationship ingine. Lazima umwelewe mtu wako. Kuna mwanamke hataki hata we mwanamme uangalie mwanamke mwingine ama hata umsalimie hata ule unajua.
Inaudhi.
Ah, inamuudhi na lazima upite huyo, otherwise vita inakuweko. Wivu inakuwa ni nyingi sana. Na ni ile wivu ya mapenzi, wivu ya mapenzi.
All right.
Yes.
Sasa Bishop, is jealousy a sign of love ama ni insecurity?
Ikiwa inakuanga two ways. Unaona ukiwa na mshikaji wako na ana wivu, hakupendi.
Hakupendi basi.
Ukiona tu hakuna kitu inamuumiza, hata akuuliza na ai, na mnakuanga mmeelewana sana na Mkamburi kwa studio, eh?
Ujue kuna kinyongo.
Ushai kuulizwa hivyo na mke wako?
Wife yangu Kuna vitu vingine anaona.
Ama yeye ana kuna vitu vingine
Pengine amejua ameelewa ni kazi.
Ana understand.
Ni kazi.
Ni kazi, yes.
Ni vile tu huyu alimueleza mwanzo.
Kitambo.
Ni lazima umwelezee, kwa sababu kama mi huona na nashindwa kai sasa hii
Hivi ndio kunaenda.
In fact, Bishop, tukienda mahali, yeye ndo anachukua simu, watu wanasema, "Jafet, tunaweza piga picha?" Warembo. Yeye anachukua simu, anasema, "Wache niwapige picha."
anapiga.
Then kwanza anajua, at the end of the day tunaenda home.
Huyo ni mzuri. Huyo ni msichana amekuwa exposed. Anajua hata kama iko, anajua kuicompress. Unajua si hata ikuangi, anajua hii si muhimu, wacha nisiipatie kipaumbele, wacha niisukume nyuma. Hakuna mtu hana wivu kiwango fulani. Hata mimi nimekaa katika ndoa kwa hii miaka yote, kuna mtu utaona mume wangu akisalimia, sifurahii.
Unasema
Ah, hapana, sipendi. Lakini unajua siwezi muonyesha vile vile, italeta aibu. Naona wewe nini tena wewe, tumekaa hii miaka yote umenijua, lakini hiyo kakitu kako, na hapo ndio unajua unapenda huyu mtu.
Kako tu.
Mtu.
Yes.
Ni kweli, ni kweli. Very true.
Lakini ikikosekana, Lakini kuna ile pia ingine fanatic, ile wazimu, ile mtu anachukua anataka kuvita, kwa nini
Kuna shida.
Ana crush vitu.
ukafanya Ehe, hapana, huyu anatakana kuona psychiatric.
Passionate lovers. Ndio hao.
No, hiyo si passionate lovers.
Ah, those are passionate.
Hao ni crazy lovers. No, it's not passionate. We don't call them passionate.
But Bishop, do you
Also ni crazy.
Those are, those are fanatical.
know, do you know, Do you know passion that is not tamed becomes fanatic?
Becomes crazy.
Yes.
Yes.
Ina sasa bila hizi tunazozizungumzia
Boundaries sasa.
Kwa sababu kama mimi najielewa kama passionate lover, ama passionate lover, ile love yenye inaongezeka badala ya kurudi chini.
boundaries. 100.
Unaona, I'm a passionate lover, but I'm not fanatical.
Kwa sababu wewe umejua kuna mipaka.
Kuna boundaries.
Yes, ni hiyo boundaries tunaongelea.
Kuna mwingine very passionate, inaenda inaenda, hajui kujizuia.
Yes.
Anaingia hapa sasa, anapata mnacheka, anasema, "Mnacheka nini?"
Anaenda nayo.
Hiyo ni emotional craziness.
Ametoka huko, amekuja mpaka studio.
Anavuruga.
Yes.
Haya, sasa hizi general boundaries ni gani? Alafu tuchukue maswali.
Yeah, kitu ya kwanza, general boundary, lazima urespect mwenzako. Lazima umrespect, alafu lazima ukuwe na healthy emotional attachment.
Is not unhealthy. Healthy ni ile unampenda, lakini unajua anaweza ongea na watu wengine, anaweza kwenda hata anaweza penda watu wa kwao nyumbani, anaweza enda kazini, lakini kuna ile ambaye emotional iko unhealthy, hata utaki mwanaume atoke ama mwanamke hawezi toka.
Kazini.
Unaona? Na ndio ina lead kunaona watu wanauana kwa sababu imepita kiwango. Si ati tunachukia huyu mtu, lakini unasema if I cannot have you, Yes.
no one can.
Sasa hiyo ndio tunasema emotional unhealthiness. Ile hakuna kitu inaitwa unhealthiness, emotional sickness. Ni ugonjwa. Sasa kunakuwa na hiyo general mapenzi ya una respect, na kurespect ni kitu ya muhimu. Na hapo naweza hata malizia tu hapo niseme the general one, respect. Kuwa na upatie mtu freedom, kwa sababu mtu yoyote unapenda utawacha tu awe free. Aende kule anataka, afanye vile anafanya, anasafiri, anasafiri, sio kumwambia nitakufuata ama anatoka na wewe unamfuata nyuma. Hapana, lazima umpatie freedom. Lazima kuwe na freedom, na sio kusema ati freedom na kiwango. Hapana, freedom. Go to work, enda kwenu, penda watu wenu. You can relate with other people, you can go for coffee with other people. Unaweza kuwa kwenye mkahawa na mtu yoyote, sio tu mimi. Na niamini ya kwamba hakuna jambo lolote linatendeka.
There's nothing happening.
Kwa hivyo hiyo freedom pia ni jambo lingine.
Haya. Okay.
Yeah.
Asema nimeokoka, mama watoto pia ameokoka, lakini kumkumbatia mbele ya watu hataki kabisa. Mchungaji ni shauri. Huyu ni Kennedy Papa.
Bibi yake hataki?
Kutoka Trans Nzoia. Hataki ampatie hug mbele ya watu.
Hiyo ni aibu sasa. Apendi hiyo emotional publicity. Inaitangwa hivyo?
Yes, public display of affection.
Yeah, public display of affection. Lazima mrespect. Kuna watu wapendi hata kushikwa mkono. Hapana.
Inamwaibisha.
Si kuaibika tu, anasikia ndizi.
Ako reserved tu.
Sio kuaibika, anampenda, lakini apendi hivyo. Ama kuna wale wenye wanapek, wanataka kukupek mbele ya watu, hapana. Unasema no, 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 hapana. Hiyo kidogo ni too much.
Okay. Haya, anasema Ehe.
Kwa hivyo hamna shida. Nimemuelezea.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo let him respect the wife.
Amuelewe tu, amuelewe. Yeah.
Anasema bora boundaries ziwe ni sawa, lakini mambo ya kutumia boundaries kama silaha, hiyo ndo kitu hawataki. How does someone use a boundary kama silaha?
Kama silaha.
Sasa kama ile unaona mtu anatumia, anakuambia unajua usiongee na mwanamke yeyote, na kazini you talk from far. Unajua kuna vitu hata urafiki yenu ama kazini vile watu wako, mi nilikuwa nafanya kazi, utapata hata ile message colleague anakuandikia, mtu akiona ataona ni kama kuna jambo
Anashtuka.
Kuna kitu.
na hakuna kitu. Ama mnapigiana masaa zingine odd, oh, kuna umesikia kazini wanasema hivi na hivi.
Kuna mshene moto.
Sasa mtaongea mcheke, na kuna mtu hataki hivyo. Kwa hivyo mi ningependa kusema ya kwamba boundaries zozote katika mahusiano ni ziwe za heshima na ziwe reasonable, ile iko katika mawazo ambayo inafaa, sio kumfikiria kila saa. Nikiona Jafe nafikiria, oh, vile mi namuona ako handsome, mwingine anamuona hivyo. Saki hata mtu hata unataka umfunike hata macho yake asionekane. Ni wrong. It's wrong. Akituma picha yake alikuwa ameenda function, huyo ni nani? Huyo ni nani alikukaribia hapo? Hata we hukuona. Umeelewa jambo kama hilo?
Ndio.
Kabisa, kabisa.
Okay. How do we know these boundaries are healthy and unhealthy boundaries? Tutajuaje kwamba hii iko sawa, alafu hapo utajua kwamba hapa kidogo nadili na mtu ambaye hizi zake haziko sawa?
Ingine siko sawa. Akili kidogo.
Ukiona kwanza ameacha kukuheshimu, kwa sababu hata saa zile unamuuliza mume wako ama mke wako jambo ama mshikaji wako, lazima uende kwa njia ya kunyenyekea ama utafute nafasi ambaye ni nzuri. Lakini ukipata nafasi haipatikani, mtu amekupata hata kazini na anaanza kukurushia maneno, uko na colleagues wako anakurushia maneno, then boundary imepitwa, mpaka umepitwa.
Kuna mwingine alikuwa anaita bwanake, na bwana ni mchungaji, anasema hiki kimtu
Yeah, that is wrong.
tena mbele ya watu.
Yes.
Hiki kimtu ndio akisikiangi.
Ama ukae unapata unasengenya mume wako Mbele ya watu, unaita watu wamekusanyika, unaanza, unajua huyu hata anang'orotanga, hata ako na tabia mbaya, hata akuangi na pesa.
Mbele ya watu.
Ukiona unafanya hivyo, boundary imepitwa, heshima imekosa. Na ndio nimesema kwa kila jambo, heshimu your partner, hata mkiwa naye, hata kama mtakuja kuachana, endelea kumheshimu. Hauwezi ongea juu yake. Yes.
Aya, what is a healthy boundary?
Sasa si ndio nimekwambia hiyo ya respect.
Ehe.
Lazima Urespect, heshima tu.
Heshima. Okay.
Because ukikosa heshima, Mkamburi, hakuna ingine unaweza sema ni boundary.
Haya.
Yeah.
Tutajuaje kwamba vile tunasema passion without boundaries inaenda sasa unakuwa kama mwenda wazimu?
Eh.
Utajuaje kwamba huyu mtu, this is, I'm dealing with someone who loves, anaingia na kichwa, miguu, kila kitu, yani anapenda 100%. Lakini kidogo hajajua kujiwekea mpaka wa
Boundary.
Boundary.
kusema hapa kidogo nisiende."
Kitu moja lazima ujue, lazima uprotect mwenzako. Na hiyo ndio jambo lingine, boundary ingine, protect your partner. Mprotect kutokana na emotions zako ambazo sio nzuri ama hisia zako ambazo si nzuri, kwa sababu anaweza kukasirisha, Mkamburi, na unasikia watu wanashikana mashati. Unasikia mtu alichukua kisu akadunga mwingine. Do you know what happens?
Yeah.
Hakuna boundary ya protection. Haumtetei. Umtetee katika mazungumzo mkiwa mahali pengine, umtetee mkiwa pamoja. Pengine kuna jambo ameongea na unamwangalia, unasikia huyu hii ngumi italand.
Unanibore.
Lakini unajiprotect, not kujiprotect wewe, una protect mwenzako usimgonge kwa sababu ya mapenzi ambayo uko naye. Kwa hivyo protection pia ni boundary.
It's a form of a boundary.
Very strong boundary. Kwa sababu utakasirika mara nyingi. Utakasirika, utapata viatu zako hazijapangwa vizuri, kama ni mwanamume, soksi zako zijawekwa vizuri, na unajua kwa sababu uko na ile hasira, umechelewa. Nimeona wanaume wakiwa hivyo, anasikia tu achukue ile kitu iko karibu akulinge naye.
Akulime nayo.
Lakini unaona anakuambia kwa nini haikufanyika, anakuangalia anasema nitarudi, wacha niende. Anavaa kiatu kingine, lakini unaona ametoka amekasirika. Kile amefanya, boundary ile ameweka ni protection.
Okay.
Yeah.
Na, Bishop, sacrificing everything for love.
Yes.
Umesacrifice kila kitu, nasema hata nakupatia hata mpaka passwords, hata account zangu, kila kitu. Kunafaa kukuwa na boundary ama do you think is the right thing ama si right thing?
Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, lakini naye mwenye anapatiwa asi abuse. Ama wewe pia unampatia, usitumie as a weapon. Usitumie kama silaha. Ukipata unamwambia, najua hata pesa nilikupatia, ni nini unakosa, kwa nini unachelewa, kwa nini hauji, kwa nini unaongea na watu wengine na nimekupatia password. Hapana, ukimpatia wacha iwe ni mapenzi na kujenga mahusiano yenu, kwa sababu wakati wowote mtu akikupatia password yake, hata kadi yake, unaona kile amefanya na wewe, amekupatia heshima, amekupatia mapenzi, amesacrifice, na yeye atabaki tu hivyo, asiwahi tumia siku moja kukutukana juu ya hiyo jambo. Na we pia usiwahi mwambia wewe unakuanga mjinga sana, kwa sababu mtu mgani anafanyanga hivi na hivi. Just respect. Hiyo ndio far he can go.
Okay. Tumesumbuana na mpenzi wangu sana hilo swala la kuwa na ukaribu na kina dada. Nimejaribu kumweleza lakini hanielewi. Itakuwaje ama nimwache tu? Sasa sijui kama ni dada zake ama dada upande wa saidia bibi.
Wamemfanya nini?
Anasema tu wako na ukaribu na kina dada Na kina dada.
kina dada.
Bora azuie mambo ya manipulation. Kuna kitu inaitangwa manipulation. Unajua mtu akikuwa karibu na we sana, atumie hiyo na fursa kuku blackmail. Sijui inasemangwa nini, ni kama kukutega, kukupatia mitego ama kukumanipulate. Hiyo ni mbaya, ni abuse. Kwa sababu amepita kidogo. Ni kama sasa vile Jafe ameuliza mambo ya pin na nini na nini. Bora usitumie hilo jambo kumanipulate huyu mtu, kwa sababu unaweza enda hata ubadilishe hiyo pin ndio asiwahi weza kufikia nini hizo fedha zake, asipate kadi yake. You are manipulating. Kwa hivyo lazima uwe na heshima kiwango ile, unajua huyu ni dada zangu tunaelewana, huyu ni mwenzangu kazini tunaelewana, lakini hatupiti hapa.
This is it.
Hatuwezi pita hapa.
Okay.
Isikuwe ni manipulative.
Haya.
Unaelewa? Kwa sababu watu manipulatiwa, mtu anakuwa ni mzuri, mapenzi ni mingi, pengine hata muna mahusiano, unapata ya kwamba umeenda kwake, anakuambia sasa utoki hapa. Kuna kesi nilikuwa naye, niseme tu kwa sababu ya huyo, alikuwa karibu sana na dada fulani, sitaki kusema ni sister yake, si sister yake, lakini vile alienda huko, unaona vile mtu anakudrop nyumbani kwako, sikuja ukunywe chai, niko na chai mzuri. Akamwambia vile vile niko na mvinyo, nataka nikupatie. Kuingia nyumba ikafungwa, nyumba ikafungwa na wana mahusiano.
Ii?
Ala, unaona hakuna boundary. Chochote kile unafanya Lazima kuwe na heshima number one, na kuwe na boundary na hiyo protection tumesema. Lazima kuwe naye na kusikuwe na manipulation, because that was outright manipulation. Mlango ikafungwa.
Alafu
sasa jamaa si alilala huko?
Ish. Mia.
Alilala huko.
It's very serious.
Lakini akasema, oh, unajua nilala huko hakuna kitu Ya chochote.
Sikufanya kitu, uongo.
Sijui kama ilifanyika. Sitaki kuongea kama wewe Mkamburi, nina heshima. Lakini alisema hivyo, na alipotoka alienda akaambia bibi yake. Kwa hivyo natumai hakuna kitu kilitendeka. Na kukawa na kikao. Na huyu ni colleague wa kazini. How do you lock somebody?
Akama alikuwa anataka kumbaka.
Na huyu jamaa akaenda polisi pia. Kwa hivyo I suspect hakuna kitu ilifanyika.
Kama alienda polisi, unajua wanaume wanasimama.
Yeah, alienda polisi akaambia mke wake.
Wanaume wako na stand.
Yeah, eh?
Wanaume wako na stand. Kabisa.
Lakini si wote.
Hiyo niangalia vibaya. Wako na stand.
Si wote, lakini sasa huyu ni kuoneshana kiwazi. This was a colleague.
Ndio.
Umeniambia nikuje nichukue mvinyo na Nikunywe chai na ukafunga mlango.
alafu ukafunga mlango.
Ulikuwa na nia gani?
Ndio.
Yes.
Ndio.
Aya.
Ulikuwa na nia. Kwa hivyo kuna mpaka hapo.
Anasema wangu, mbona nikitumia simu ya mwanamume mwingine kumcall anazusha. Dorin wa Ruben hapa Nairobi. Hey,
Na kwa nini atumie simu ya mtu mwingine?
Hey.
Sasa sijui
Kwanza mwanaume kunipigia.
Kwa nini utumie simu ya mtu mwingine?
Is that right?
It's not right. It's not right. Hata afadhali uitishe mwanadada umwambie nipatie simu nipigie mume wangu, ni kidogo sina credit. Lakini huwezi tumia simu. Hata mimi siwezi, hata hii miaka niko naye, siwezi tumia simu ya mwanaume mwingine kupigia mume wangu.
Ama anamdharau.
Alafu arudi asikie, oh, ni bibi yako anataka kuongea nawe. Aje? Unless ni mahali nimeenda nikapotea, ama pengine gari likaharibika, ataelewa. Kwanza atastuka, lakini ndamwambia, hey, dadi tuko hapa, lakini gari imefanya nini? Imeharibika, na sina mtu mwingine angenisaidia. Na atafanya juhudi aje.
Okay.
Jambo kama hilo hutendeka. Yeah.
Nauliza, ukiwa na mpenzi alafu mko na mtoto na si damu yako, na mtoto anakupenda kuliko mpenzi, unafanyaje?
Yeah.
So, Anapenda wewe ambaye sio damu.
mtoto anapenda wewe. Si unajua wewe ni baba yake tu. Yeah, hakuna mambo ingine. Kwani anataka kukua urafiki na yeye? Akule kuku na mayai yake.
Anasema mtoto si damu yake, lakini mtoto anampenda kushinda mama yake. Sasa
Sasa ni nini anamaanisha?
Sasa sijui anamaanishaje.
Sidhani anamaanisha kukula.
Anaweza maanisha kitu. Wewe wacha kuwa very nini?
Very naive.
Innocent. Kwa nini aseme mtoto wa kisichana ama wa kijana?
Hajatuambia.
Atuambie hapo.
Hajatuambia.
Kama ni kijana na mama ni bibi yake, anaweza sema okay, ananipenda. Bibi yake pia anatakana afanye nini? Aige huo mfano.
Kweli.
Lakini hapo nimeshika jambo.
Kweli.
Ni kama anasema msichana huyu anampenda
Anampenda kushinda
kuliko mama.
kushinda vile mama anampenda.
Alright.
Afanye nini?
Okay. Okay.
Yes.
Haya, anasema niko na mpenzi kutoka Mwanda, anaitwa Mary. Anasema anataka bad boy mwenye atamchapa.
Ai.
Ndio mapenzi. Huu ni Juma akiwa kule Voi.
Alizoea hivyo. Pengine tuseme hivi, kuna jambo tulisoma kitambo hapa tu.
Ni 9 tuingie mwendo wa saa 7 kamili, Radio 47 hapa ndipo. Show inaitwa Mchikicho, mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Na bado malizia tu pale kwa soko murwa iko wazi, watu tutakupatia kama dakika hizi 5. Tukifika before tufike saa 6:57 utakuwa umepata maukoto. Unataka 30K ya school fees, unataka 45,000 ya shopping, unataka TV, unataka smartphone, unataka kuka, chukua sahihi hii. Deal imekuwa set in your favor, ni star 406 hash. Hii code bado ni mpya, kwa hivyo bado ina taradadi. Unaekelea anything between 20 bob and 60 bob, inakata kutoka kwa M-Pesa account ya kwako, alafu message itaingia, then watu wa soko murwa watakupanga before tufike saa 6:57 vile mambo itapelekwa. Bishop Grace Muthoni Dalizi bado yuko nasi in studio, na siku ya leo tunazungumzia love, can it exist without boundaries? Anasema mchungaji ni Masi kutoka Malaba, niko na mume anafanyaga kazi kwa kinyozi na unapata anabonga na wasichana kwa simu, hata unapata akiwatumia pesa, ukiuliza anakwambia ni beshte tu. Hiyo ni right kweli?
Lazima wajadiliane. Kwa sababu Naweza kusema hivi, si vizuri kuwatumia pesa, lakini kama ni lazima atume, ni vyema kusema nimetuma hii pesa, pengine ni mfanyikazi wangu pale kwenye kinyozi, ama mwenzangu pale kwenye kinyozi, ama mtu tulikutana rafiki, yani kifamilia.
Anawatumia pesa ya nini, Bishop?
Lakini mara nyingi sio vyema kutumia wasichana, kwa sababu unapata mtu ameanza kukua na mawazo ambaye ni tofauti. Afadhali atumie bibi yake aweze kuwatumia.
Yeah.
Bibi yangu hataki nitembee na yeye. What's the solution?
Hataki watembee pamoja. Tunawaombea Mungu awasaidie, kwa sababu sielewi kwa nini wengi wanatamani watembee na waume wao. Kwa hivyo ni kuaibika, anaibika ama ni nini? Lazima hilo jambo litatuliwe, watafute mtu wa kuwaongelesha kwa sababu kuna shida.
Mimi wangu amenivunjia simu tatu, hataki kuniona na smartphone.
Hey! Nani anavunja?
Ni huyo wake. Sasa si hajatuambia ni mrembo ama ni mwanaume.
Tujue kama ni mrembo ndo ana text.
Yeyote ule ako na wivu sana. Na sio wivu ati kwa sababu unaongea na watu, ni wivu usikuwe na kitu kizuri. Kwa hivyo pia ningependa kusema mtu kama huyo anatakana kuongeleshwa, kwa sababu maendeleo lazima itakuweko. Smartphone itakuweko, maendeleo itakuweko, gari itakuja. Je, kama anavunja smartphone na gari,
Maybe anaogopa ile Watatext na watu wengine.
si ataichoma?
Ama watafanya video call.
Hapana, na gari je? Na gari, huyo mtu akitoka na gari, kwa sababu mwanamke anaweza toka na gari, mwanaume anaweza toka na gari. Kwa hivyo mtu yoyote anavunja simu inamaanisha hata gari atateketeza. Kwa hivyo ni vyema aongeleshwe ili atoke katika hiyo hali. Hiyo si njia mzuri.
Niko na mpenzi, niko na mpenzi lakini hapendi kuniona hata nikiongea na marafiki zangu wa kike, yaani mayouth wa church.
It's destructive.
Nifanyaje? Mi ni Nehemia Hope.
Huyo ni mwanamume, atakani kuongelesha mtu yoyote.
Hataki kabisa.
Akiongelesha wengine mtu ana mrembo anasikia vibaya.
Hiyo ni wivu sana, wivu, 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 too much, too much.
Too much,
Lazima kuwe na boundary, ajiwekee boundary, ajue ya kwamba ulimwengu huu nobody is an island.
Very true.
Huwezi sema ati huyu hawezi ongea na ule, mali hutoka kwa watu, sisi husema hivyo.
Ni kweli.
Huwezi kuwa tu wewe tu wewe tu, aje ataboeka. Yeah, it gets boring.
Is it okay for my wife to have a lot of male friends? It's hurting our relationship.
Basi amwambie abadilishe. Yeah, kwa sababu kuna wanawake pia wana prefer male to female. Ni kweli ama si kweli, Mkamburi? Kuna wanawake wanapenda kuwa na urafiki wa wanaume kwa sababu wanasema wanawake wana fitina, hawana maendeleo, wana wivu. Kwa hivyo unaweza pata tu mwanamke marafiki ni wanaume. So kama inamhurt basi amwongeleshe. Umesoma nini unacheka?
Amesema ako na mzungu kutoka Italia, amempatia Benz lakini ameolewa. Ameoa ama ameolewa?
Ameolewa.
Yeah, ameolewa. She's a married woman in Italy na amemnunulia Benz. So hajasema kitu. Sielewi anamaanisha nini.
Atufafanulie.
Ako na mzungu na amepewa Benz. Sasa maybe ukiona ameandika hivyo inamhukumu.
Inamhukumu.
Maybe he's trying to ask, is it right for me to take it?
It's not right. It's not right.
Or
It's not right because kama iko na conditions it's not right. Lakini kama ni open then it's okay. Anaweza, because somebody can be given a gift. Yeah, na hakuna kuzuiwa ama kuna kuzuiwa?
Hakuna kuzuiwa.
Hakuna kuzuiwa. Mtu anaweza kupatia hata kama ameoa, akwambie Mkamburi, kazi yako ni mzuri, shika hii.
Shika hii.
I'm gifting you.
Yeah, I'm gifting you. There is nothing wrong with that. Lakini kama iko na attachments then
Hapo ndo
Then hapo ndo kuna shida.
hapo ndo pana shida. Yeah.
Haya, niko na mpenzi wangu anasema tumekaa na yeye kwa miaka 2, lakini shida ni anakuwa na time nyingi kwa simu kuchat na wanaume. Kumuuliza anasema it's just talking. Hata tukiwa na yeye anakuwa busy chatting. Kuna upendo hapo kweli?
Hapo ni baya. Kuna makosa. Kuna makosa, lazima aongeleshwe. Na ambiwe ni makosa. Kuwe na boundary. Na ndio ndiposa tumeongea leo juu ya boundary. Huwezi kuwa una chat na watu wengine, wacha hata kuchat na wanaume ama you don't chat with anybody ukiwa na mtu wako unless ni mara moja tu useme wacha nijibu, na uelezee mwenzako, mwambie najibu hii kwa sababu ni ya dharura. Otherwise weka simu kando, Jafe.
Kabisa, ikae huko.
Weka simu kando. Upeane attention.
Ndio.
Yeah.
Okay, hii ya mwisho, time ndio hiyo imeisha kabisa. Anasema wangu akienda Mombasa nikimcall ananiambia eti ako busy, kesho yake nikicall tena ananiambia simu yake ni mbaya ati anisikii. Alafu kabla nianze kudate na yeye alikuwa na mke. Ananipigia simu nikimuuliza anasema eti anapiga juu ya mtoi. Nifanyeje? Kwa sababu mimi nampenda sana. Kwa kifupi sana, Bishop.
Aongeleshwe, aongeleshwe ili asikuwe na mambo mengi. Kwanza ukienda safari mara zote hakikisha simu yako iko na moto. Ndio uweze kuongea, ujue mambo ya nyumbani, ujue mambo ya watoto, ujue mambo ya mume wako ama mke wako. Kwa hivyo wakati wowote tunasafiri, tunahakikisha simu zetu ziko na moto. Na kitu cha kwanza ni kuongea na yeye, na jambo la mwisho kuongea na yeye kabla hujapumzika.
Okay.
Ehe.
Time is up. Unapatikana wapi, Bishop?
Oh, niko upande wa Kisaju. Jesus Lives Ministries Kisaju.
Niko kwenye Facebook Grace Muthoni Dalizu Ministries, TikTok vile vile na hata Instagram. Na nimeshukuru sana.
Asante sana kwa kuja.
Asante sana.
We wish you a lovely week ahead.
Easter, not Easter.
Ni Labor.
Labor Day.
Labor Day.
Oh, kesho ni Labor Day.
Labor Day. Kesho ni Labor Day. Kwa hivyo enjoy the rest of your day. Alafu have yourself a lovely weekend ahead.
Asante sana.
Aya.
Mkamburi na Jafe.
Asante.
Thank you.
Okay, amen. Aya.